Na magolikipa wengine Hussein Abel pamoja na Ali Salim.
Ndio. Na Ali Salim.
Unaamini hawa wanatosha hata kama Ayubu akiwa na injury? Tunasubiri kuja kutangaza itakuwa ni ya nje ya muda gani. Ukisikia Ayubu kwa sasa ana injury, unapatwa na hofu au unaona kawaida kwa sababu mna magolikipa wengine wawili ambao unaamini wanaweza wakakava katika ubora ule ule?
Kwanza tunaona kawaida kwa sababu ukiangalia kwa ujumla mtu kama Ali Salim tuseme sasa hivi ndio Tanzania wani. Tuliona mechi na Zambia katudhihirishia kwamba yeye ni Tanzania wani, kuwafunga Zambia kwao na michomo ambayo alikuwa anaitoa, ni mtoto ambaye sasa hivi tunamwamini ndani ya Simba. Na hata dabi nyingi kadaka za Simba na Yanga akiwa kama Ali Salim kasimama. Kwa hiyo swala la Ayubu kuwa injury haitatusumbua sana. Alafu tuna kocha mwingine, tuna kipa mwingine yule Hussein.
Hussein.
Atatusaidia. Alafu kuna mwingine tena Feruzi.
Feruzi.
Yuko ndani ya Simba.
Feruzi ya kuwagi, yupogo tu.
Yupo, atakuwa. Kwa hiyo Simba swala la kipa halina shida. Hata huyu asipokuwepo, Manula alikuwa ni Tanzania wani kwa kipindi hicho, lakini wasiwasi wa washabiki ya zile goli 5 watu hawana imani naye. Lakini ukiangalia bado ni kipa mzuri tu, sema tu watu hawana imani na maneno yamekuwa ni mengi.
Hivi kwani Subiri kwanza.
Yamekuwa ni mengi. Yeah.
Ni kwamba mmemchoka tu zile goli, yani zile goli 5 kwamba yalikuwa ni makosa ya golikipa goli zote.
Yaani washabiki wana nguvu sana. Washabiki wakianzia lao, viongozi wake saa zingine wanalichukua.
Wewe imani yako wewe
Kwa imani yangu mimi kabisa, mimi nasema tulifungwa zile goli 5 kisahihi.
Kwa
Sahihi ya wapi? Golikipa alikuwa yuko injury alafu akaforce akaforce kucheza ile mechi.
Ndio maana mimi nachouliza.
Kwa sababu gani?
Ndio maana mimi nachouliza.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tukiangalia leo tukiambiwa tuseme eti hakufungwa kiuwezo, tusemeje?
Yaani Meja, tuzungumze football.
Naam. Yes.
Timu huku ndani kwa wachezaji 10 wote walikuwa bora. Manula ndio ilikuwa tatizo.
Ilikuwa tatizo.
No, golikipa ndio huwa anaituliza timu kwa sababu yeye kwa wenzetu labda unanili golikipa ndio anaanzisha mashambulizi. Kwa golikipa anapokuwa yuko vizuri, umeelewa? Tatizo lina kwa sababu yeye anatakiwa yeye mwenyewe kwanza apunguze pressure. Sasa kwa ile mechi ukiangalia namna ambavyo wamecheza, kwa sababu wametoka kwenye majeraha. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu mpaka mara mwisho kocha nani anakuja kuzungumza hivyo. Taarifa hiyo mimi nilishairipoti hata hapa East Africa kwamba aliforce kuicheza ile mechi kwa sababu katika Simba na Yanga ukimwona mtu yote anafungwa goli kuanzia 3, maana nyuma yake kuna shida.
Kwamba timu haiwezi kufungwa goli 5.
Mimi nikuulize swali moja.
Yes.
Saa hizi hapa nikikwambia wewe umesoma coaching.
Yeah.
Nichambulie tena una leseni kubwa.
Yes.
Una C diploma ya CAF.
Yeah. Ndio.
Nikwambia ile mechi Simba anapoteza. Tatizo la kwanza alikuwa Manula.
Haikuwa Manula.
Sasa.
Lakini kwa taarifa ambazo ziko ndani ya timu,
So why? Kwa nini Manula mumuhukumu kwa goli 5?
Yes, sisi hatumuhukumu.
kama yeye hakuwa tatizo namba 1.
Taarifa ndani ya Simba zilikuwa zinaeleza kwamba Manula hakuwa sehemu ya mchezo, akaforce acheze. Tulizipata sisi kwenye vijio vya kahawa.
Story.
Hizo story sasa hizo.
Baadaye, yes. Ndio hiyo ni story. Baadaye sasa yule kocha ambaye baadaye akaja akaripoti kwamba Manula hakuwa sehemu ya mchezo lakini aliforce acheze. Ndio taarifa ambazo
Lakini hakuwa chaguo, lakini kwa kweli hakuwa kosa na alikuwa kosa namba 1.
Sio kosa tu. Yaani Manula amepungua uwezo wake wa kudaka tangu apate majeraha.
Mimi nakuuliza swali.
Yes.
Wewe kama mwana Simba.
Yeah.
Kwa hatua mliofika na ukitazama timu yako kwa sasa.
Ndio.
Ni muda wa Manula kwenda? Hastahili tena kuwa sehemu ya Simba? Wewe utakuwa okay kwamba bwana kwa sasa Manula sisi shukrani inatosha.
Yes, kwa sababu gani? Kwa sababu hiki kinachoendelea mpaka unakuta eti viongozi wa Simba wanatakiwa wamuombe, maana tayari huyu mtu kashakuwa yani mkubwa mamba. Sasa huwezi ukacheza mpira kihivyo. Sasa wewe tayari ushasajiliwa kwenye timu, unataka watu wakuombe. Ni nini sasa hicho?
Inatajwa timu ilimwacha.
Kumwachaje sasa? Sasa kwani
Wakati wenzio wameitwa kwenye pre-season, wanaandaliwa kila kitu, yeye hakupewa hata taarifa ya kwambia kambi inaanza siku fulani, hakuambiwa. Na kwa mujibu wa tetesi, baada ya hizi issue za injury kutokea, ndio ikatajwa kwamba kijana aliombwa apeleke visa ili akajiunge na timu, na hapo hapo nyuma walikuwa kuna ombi la Azam la mkopo ambalo halijajibiwa mpaka leo.
Mpaka leo.
Kwa hiyo Manula akawa anaeleelea. Nilikuwa na watu wa Azam akaambia kuna time Manula anakuja kufanya mazoezi na maveterani wa Azam. Kwa hiyo klabu mwanzo yenyewe ndio ili kwa taarifa zilivyo kwamba ni kama wakumjumuisha kwenye program. Ndio maana nasema baada ya hii injury hatujajua la credit injury yake itakuwa kubwa kiasi gani. Nyie kama wana Simba mpo comfortable kuishi na Hussein pamoja na Ali Salim na mnaamini Manula sasa inatosha?
Ya, mimi binafsi ni kwa sababu gani? Mchezaji huwezi ukacheza kwenye timu milele. Kuna kipindi kiwango kinapanda, kiwango kinashuka. Kwa namna ambavyo mimi namtazama Manula sasa hivi, arudi asirudi, lakini uwezo wake umepungua.
Yaani sio yule Manula wa hivyo. Sasa usilazimishe mchezaji kumpa hisani kwa sababu eti alishawahi kudakia mechi gani akafanya. Mpira hatuchezi kwa hisani. Kiwango kinaposhuka unaachwa. Kwa hiyo mimi binafsi ninavyotazama naona Manula kwa kiwango.
Kwa hiyo kiwango cha Manula wewe unaamini astahili kuchezea Simba?
Yes, yani kiwango kimepungua. Sio kwamba hastahili kuchezea Simba. Kiwango kimepungua.
Sasa ndio
Yani ukimchukua yeye sasa hivi uwezo wake ulio ambao mechi ya mwisho nimemuona, na ukimtazama Ayubu, nani huyu, Sio Ayubu.
Ayubu. Ally Salim.
Ally Salim. Unaona Ally Salim amegain, yani Ally Salim yuko vizuri zaidi ya Yes.
Meja. Unataka kuniambia kwamba kipa yote akifunga goli 5 ni kwamba kiwango kimeshuka kwa mechi moja?
Hapana, sio hivyo.
Sasa kwa nini kwa Manula inaonekana kwamba zile goli 5 ndio kiwango kimeshuka?
Sijamaanisha hivyo. Nimesema Hiyo nimechombeza tu. Nimechomeza mimi kwamba yani uwezo wake kwa sababu katoka kwenye injury, na kwa taarifa tulizozipata ambazo pengine labda za kwenye kahawa ni kwamba injury yenyewe ilikuwa ya goti, sio ya paja, nyama za paja. Maana yake hata na alivyokuwa baada ya kucheza mechi mbili tatu, unaona kabisa hata namna ya kupiga mpira kufanyaje, yani hawezi vile. Sasa unalazimisha kwa sababu jina lake kweli katufanyia mambo makubwa na ni golikipa, alikuwa golikipa mzuri, lakini kwa sasa
Kwani watu wakipata injury huwa hawaponi?
Unaweza usipone. Ulimbo kama Kingo yuko wapi? Au Pawasa yuko wapi?
Bwana huyu ni Nabii Meja anasema kwa upande wa Aishi Manula yeye anaamini kwa sasa kiwango kimeshuka.